Baba mmoja alikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja akasema, leo nataka nipime upendo wa wazazi wangu. Akajifanya amekufa. Wazazi wakaja, yule mdogo akamwambia, baba, kaka amelala. Na kwa sababu alikuwa anataka apime upendo wa wazazi wake, wazazi waliporudi akawaambia ya kwamba amelala kaka. Lakini yule kaka yake, wazazi walipofika, wanamwita mwanangu amelala, wanamwita mwanangu amka, amelala. Kwa sababu ya aibu akashindwa kufungua macho, akashindwa kuamka. Watu wakapiga yowe, wenye namba wanasema hatunakoto mwano. Baada ya kupiga yowe, watu wakajaa, wakasema mtoto amekufa. Kumbe mtoto hajakufa, ila anaona aibu, anaona aibu, anaona aibu kuamka. Kaburi likachimbwa. Kaburi lilipochimbwa, yule mdogo akawa anaumia, akamwambia kaka, inuka, mbona kaburi limechimbwa, watu wamejua umekufa. Wakamwambia inuka kaka. Kaburi lilipochimbwa, yule mdogo akawa analia, akawekwa kwenye jeneza. Yule mdogo akagonga gonga jeneza, akamwambia kaka, inuka, lakini bado aliona aibu. Unaweza ukamwonea aibu leo Yesu, kumbe ndo unaangamia, kumbe ndo unapotea, kumbe ndo unaingia katika milango ya shetani. Naomba simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Ninaomba wamama mlioko barabarani niwaalike muda huu sasa. Ninaomba tusogee mbele sasa kwa majira haya, wakati huu tunapoenda kumalizia. Ninaomba sogea tu, huenda ukawa upo nyumbani na unasikia maneno haya na umeelewa habari hizi. Leo yupo Yesu ambaye anaweza kukusaidia. Wanadamu wanaweza ukashindwa kukusaidia, ila Yesu anaweza kukusaidia. Wanadamu wanaweza kukuchoka, ila Yesu hawezi kukuchoka. Ninaomba tu tusogee mbele, watu wote, watu wote tusogee mbele. Wakati huo ukiwa umefumba macho yako, unaweza ukainamisha kichwa chako chini. Kwa maneno haya machache ambayo nimeyasema jioni ya leo, na maisha yako unafahamu mwenyewe, tabu zako unazijua mwenyewe. Wewe ambaye unasema mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu, nyanyua mkono wako juu. Wewe ambaye unasema umechunguza moyo wako, unatamani umpe Yesu maisha. Tabu za ulimwengu zinachosha, lakini ukiwa na Yesu mambo yote ni sawa. Ndio maana waimbaji waliimba, Yesu akiwa ndani mambo yote ni sawa. Binafsi nimeshuhudia wachawi walitaka kunimaliza, walinipiga na ugonjwa hadi damu kutoka, lakini bado huyu Yesu aliniokoa katika mikono yao. Ndugu yangu nisikie, maisha ya bila Yesu hauwezi toboa. Maisha ya bila Yesu haiwezi kushinda ulimwengu. Wewe ambaye unasema nipo tayari kumpokea Yesu jioni ya leo, nyanyua mikono yako juu. Na wahudumu, ninaomba mtanisaidia kuwasogeza mbele. Wewe ambaye unasema umesikia hizi habari, natamani nimpe Yesu maisha yangu, kwa sababu swala la kumpa Yesu maisha ni swala la mtu binafsi, sio la kufanyiwa maamuzi na mtu. Ni swala la Mungu na mtu mwenyewe, sio swala la kufanyiwa maamuzi na wazazi. Wazazi nao wana nafasi yao. Basi ukiwa katika uwepo huu, naomba nitamwalika mchungaji wetu ataongoza sala ya toba, na baada ya hapo tutaomba na wale ambao wao ni wagonjwa. Hatatoka mtu hapa anaumwa, hatatoka mtu hapa ni mgonjwa.
Haleluya. Mungu akubariki kwa kuchukua hatua hii ya kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu nikuombe ufumbe macho yako, alafu utanifuatisha vile nitakavyokuwa nikisema.
Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako la uzima ambalo limehubiriwa, nimelisikia na nikajigundua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unisamehe, naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, naomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, dhambi zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua, naomba unisamehe, naomba unifanye kuwa mwanao. Asante Yesu